Hasira na maisha, usihofu jembe, japo haizoeleki, jipe moyo ili jahazi lisonge. Zidisha hasira na maisha, usihofu jembe, japo haizoeleki, jipe moyo ili jahazi lisonge.
Pesa ingekuwa kiburi singemfuata la ufoni na manyanya wala fobati ukingaili.
E bwana, ni noma sana Mtanzania, mpango mzima ni DSS TV ambapo wadhamini ni DSS Video Production sana sana. Leo bana nimekuja kupresent kipindi chetu ukipendacho, kipindi cha ukweli sana bana, kinaitwa Vilivyopo Kwetu. Lakini poa, Vilivyopo Kwetu ni kipindi ambacho kinakujia wewe mtizamaji uweze kujua vilivyopo kwetu ni nini, hususan mambo mbalimbali sana. Lakini katika mitaa na harakati siku ya leo nimekutana na naweza nikasema mjasiriamali, au sio? Bana, anaitwaga Shizzo Classic au Shizzo Phone and Access. Lakini poa, bana, mimi siongee mengi sana kwa sababu maelezo mengi na maelezo zaidi yanapatikana pale, na huu mtaa ni mtaa upendao, mtaa wa Miami sana. Mimi nisiongee mengi sana, langu jina IJJ na mchana mistari mkweli sambamba kabisa na kameramani Baba Chanja. Nalala kitandani, vesi zinatoka uvunguni, kolasi nazo zinagongana kabatini, mike inanivuta vuta nitoe mfukoni, na chana mpaka panya wanacheza juu dalini biti, kameramani Baba Chanja anapika jikoni, biti na vitamini, fat na protini, mistari yangu ni wanga, ndo mlo kamili wa jioni. Twenzetu tuondoke, au sio?
Japo haizoeleki, jipe moyo ili jahazi
Changu amejua mapenzi, wana mimba toto wadogo, alitembea na vigogo, elimu aliipa visogo, maskini maisha kalaa, tajiri anakula la mateso na zaa vilizogamana kwangu. Baba alibaka chomwa mpaka kafa na mama anaumwa ngoma miaka 17 na majukumu
E bana, hapa ndo penyewe tumetembelea siku ya leo DSS Video Production sana. E bana, kwanza mimi nisizungumze mengi. Naanza naye huyo hapa. Mwanangu, mambo vipi? Mzuka sana.
Mzuka bro.
Mbona niogopa mimi hapa niko fresh au unaogopa kamera wewe?
Hamna bro.
Ah, hutaki wateja waje wanunue hapa?
Anapenda.
Unapenda?
Eh.
Ah, sawa sawa, poa. Bana, mimi langu jina naitwa IJJ na mchana mistari. Mwenzangu wewe sijui unaitwa nani?
Naitwa Jason.
Nani?
Jason.
Jason.
Yes.
Mwanangu, mbona mimi nimesoma maeneo hapa ameandika Shizzo. Shizzo ndo nani?
Shizzo ni brother.
Ah, ni bla zako wewe.
Eh.
Amekuacha ofisini hapa.
Eh.
E bana, poa. Mimi hapa katika harakati za kupita pita, kipindi changu kinaitwa Vilivyopo Kwetu, nadhani unafahamu. E bana, nimekuja hapa nitaka kujua nyinyi huwa mnahusika na nini sasa, ili mteja akiweko mbali aweze kujua akifika Tunduma maeneo ya Miami aweze kufika wapi na atapata nini katika duka hili na kwaje.
Asi hapa kiujumla tunahusika sana accessories na
Shika mic, jieleze.
si hapa kiujumla tunahusika na accessories na simu kiujumla.
Accessories za simu.
Eh, na simu.
Kwamba na simu.
Yes.
Kwamba mnahusika katika reja reja au mna jumla jumla?
Jumla na rejareja.
Mna target yenu nyinyi kwamba muwafikie tu wa Tanzania peke yake au na Wazambia pia?
Mix wa Zambia na Tanzania.
Sawa sawa. Mbona unakuwa kama hujiamini mwanangu? Mimi hapa niko fresh tu, au sio? Ngoja nije kwa mama hapa. Mama, mambo vipi?
Mambo poa.
E bana, mimi naitwa IJJ na mchana mistari. Sio wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Mrs. Shizzo.
Mrs. E A hatari. Ndio maana huyu jamaa anaogopa nini inakuwaje? Huyu ndio ile pale wasemaga inaga ushemeji.
Hamna.
Sio hivyo? Poa, e bana, sisi hapa ni DSS Video Production, lakini leo tumeamua kuwatembeleeni tu hapa. Nyie mnajisikiaje kutembelewa na DSS leo?
Tunajisikia poa sana. Tuko
Poa sana. Poa, una nini ya kuiambia DSS Production au jinsi ya kuwakaribisha wateja wako kuhusiana na duka lenu ili hapa, unaweza nikasema duka letu?
Sisi tunawaambia wateja wetu karibuni sana, bidhaa zote zinapatikana hapa. Unapata simu, accessories, betri original, charge kama unavyoviona. Vitu viko poa sana.
Sawa sawa. E bana, kwani ukichukua mfano simu moja garanti yake ni muda gani?
Ni miezi 3.
Garanti yake ni miezi 3.
Yeah.
Asante sana, poa. Mimi nisongee mengi sana sana, nitarudi kwenu tena, lakini ngoja kwanza tupate breakfast kidogo, sio?
Uwepo wako unanifanya na furahi.
Baby, baby, baby wa mashaka, akiwa ana njaa ananiwaza, akiwa ameshiba aniwazi.
High Table Sound.
Alecheza kilokole mam, alecheza kilokole mam, alecheza kilokole mam, alecheza kilokole, alecheza kilokole mama, eh. Kilokole.
Wow. E bwana, ni noma sana mwanangu, DSS ndo mpango mzima. Baada ya kutoka pale tumeamua tupate nyendo na tupate ambapo tunaweza tukampata Damshizo. Poa, mimi hapa kwanza, unaona mwanangu, poa, nimepewa ila nimepewa na garantia, hamna noma. Hapa ndo maeneo yale ambapo tunampata bonge bigi au bigi wa ukweli, anaitwa Damshizo wa ukweli sana sana mwanangu. Mimi siongee mengi sana, zaidi zaidi ya kwamba tumempata yeye mwenyewe kaka wa ukweli. Nafikiri atatuongelea na atatuambia nini kinahitajika hapa na nini kinafanyika hapa ili uweze kupata kitu ambacho unaweza kukihitaji ikiwa wewe mkazi wa Tunduma. Sana sana, mimi siongee mengi mwanangu. Mambo vipi Damshizo?
Shwari, inakuaje?
Mzuka, vesi ngapi leo utanichania?
Mzuka sana. Hey, mwanangu, yani ni hatari, ni hatari na vesi za kutosha.
Eh bwana, ni noma sana mimi kuelewa.
Yaani ziko full.
Poa, eh bwana, tumepita katika maeneo fulani hivi Miami kule.
Yeah.
Ya, tumekuta pale.
Ndio.
Tunajua DSS si wafuatiliaji nini. Tumepita maeneo yale nini tukaangalia, tukakuta pale mahitaji yako ndo kama hivi, lakini maelezo tumeyapata ni mengi. Hivyo basi tukawaza ni vyema zaidi tukamtafuta Damshizo mwenyewe naye aweze kutupa maelezo mawili matatu.
Yeah.
Sana wewe kwa hili hapa utalizungumziaje sana?
Au sio? Uko na Shizo Young Billionaire.
Yeah.
Kwanza kabisa tuna sample zetu kama hivi. Tuna mouse hapa kama unavyoiona. Mouse wireless.
Yeah.
Alafu pia vile vile tuna Bluetooth.
Yeah.
Bluetooth vile vile tuna MP3. Hii MP3 ya kuweka memory card kama unavyoiona hapo.
Ah. Sawa sawa.
Kiasi chake ni bei ndogo kabisa, 25,000 tu.
25,000. Na hii hapa na hii bei zake.
Bei zake kwa mfano hii hapa Bluetooth, hii mouse 15,000.
Sawa sawa.
Tunazo na za bei ndogo.
Ah.
Kuna hii hapa 8,000.
Sawa sawa.
Ipo na hii hapa 10,000. Alafu tunayo MP3 Bluetooth. Yaani hii hapa unaweka memory card. Unaweka memory card ukitaka una seti moja kwa moja kwenye simu ambayo tunauza 35,000.
Sawa. Sawa sawa.
Alafu tuna betri Lisa. Yaani hii betri ni betri ya ukweli balaa.
Sawa sawa.
Siku saba inakaa na charge.
Shilingi ngapi nauzwa?
Hii hapa ni 12,000.
Sawa.
Ila zipo na za bei ndogo zaidi.
Sawa sawa.
Kama utahitaji za bei ndogo, yaani tunazo hadi beti za buku jelo 1500 na kuendelea, lakini hii
Ha. Sawa sawa. Kwa hiyo kulingana na bei inatokana, kulingana na bei ina maana uwezo wa kitu ambacho unakionyesha na ndo bei inategemeana kulingana na bei ambayo unahitaji.
yeah.
Sawa sawa eh?
Alafu tuna screen protector kwa ajili ya simu aina nyingi sana, Tecno, HTC, Samsung.
Ah.
Yeah, inalinda simu.
Ah.
Kama unavyoona
Sawa sawa, kwa ajili ya mtu ambapo ameweza kudondosha simu baada ya kupasuka kioo inaweza kupasuka.
inapasuka hii 8,000.
Sawa sawa. Ni bei gani inauzwa?
Bei zetu ni 8,000.
Sawa. Sawa sawa.
Alafu tuna kaa MP3. Kaa MP3 kwa ajili ya gari.
Ah.
Hii hapa kiasi chake ni 10,000. Ila tunayo na bei ndogo ambayo ni 7,000.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu tuna kitu kingine, tuna USB. Hii USB cable wengi wanazo fupi, lakini sisi tuna USB ambayo ni ndefu kidogo, ambayo ni mita 3.
Ndefu.
Kwanza naweza nikaifungua tukapata kuiona kidogo jinsi ilivyo. Kama unavyoona USB ni ndefu kabisa, yani ni mita 3. Kwa unaweza bwana ukawa sebuleni ukaweka chumbani simu yako hapo bado ikachaji, bado ukaingiza nyimbo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bei gani inauzwa?
Hii ni kiasi chake ni shilingi 10,000 tu.
Sawa sawa.
Alafu tuna kitu kingine, kuna pweza.
Pweza.
Pweza inaitwa charger complete.
Pweza hiyo, ah, pweza, nijua pweza mnyama mwanangu.
Au samaki.
Samaki, samaki, sorry.
Hapana bwana IJ, hii mwanangu hii ina yani tuseme ni 2 in 1.
Eh. Sawa sawa.
Umeme na kwenye gari.
Sawa sawa.
Unaweza ukatumia kama kawaida. Alafu
Shilingi ngapi inauza?
hii kiasi chake ni 5,000 yote kama ilivyo.
Sawa sawa sawa.
Bei zetu ni poa sana. Alafu tuna power bank.
Sawa sawa.
Tuna power bank hii hapa. Kiasi chake hii hapa ni 20,000.
Power bank hiyo watu, kwa mtu ambaye anakuwa haelewi inahusika kufanya nini, sababu ni kitu ambacho niseme ni kitu kimekuja kwa sasa hivi. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa anatizama anaweza akawa anajua ndio umesema power bank, ila sijajua ni ya nini.
Jinsi inavyo ufanyaji wake kazi.
Ufanyaji kazi wake.
Yaani kwanza hii ni emergency, yani kwa ajili kwamba mtu unaweza ukawa unasafiri. Simu zetu tunazotumia smart kama unavyojua ni simu ambazo zinaisha chaji mara kwa mara.
Sawa sawa.
Hii hapo unaweza ukaichaji ukahifadhi moto.
Aha, kwa hiyo una
Kwa hiyo simu yoyote simu yako imekata, basi unaweza kuchomeka simu yako ikaendelea.
sawa sawa. Hii hatari sana.
Alafu tuna sola tena, tuna power bank ya sola.
So hii kwamba unaweka kwenye jua sasa.
Yaani hii ni hatari. Hii hapa kwa mtu wa kijijini ananunua, kama hana umeme anaweka juu hata ya bati.
Ya. Endelea kuchaji.
Anaichaji inajaa. Kwa mtu
Anakuwa anailinda lakini kwa sababu sio tena umeweka juu ya bati ba wameikwapua inakuwa.
lazima awe makini kwa sababu unajua hela hizi.
Sawa sawa.
Hii hapa tunauza 30,000.
Sawa. Sawa sawa.
Ambao unaona kama unavyoona hapa ina taa kubwa kabisa ambao ukishaichaji unajikuta ndio hivyo.
Sawa sawa. Poa, bana mimi nashukuru sana brother Dam Shizo, lakini poa nilikuwa na swali la ziada ni kwamba bana kwa vitu bado kuna vingine endelea kunionyesha tu mimi sichoki.
Bado kuna kingine.
DSS.
Tuna chaji original hii.
Sawa sawa.
Hii chaji ni 8,000 tunaiuza. Alafu tunayo hii type nyingine Tecno hii 15,000.
Sawa sawa.
Kama unavyoziona. Chaji moja hatari sana. Tuna flash.
Flash disk.
Tuna flash kuanzia GB, tuna 2 GB.
Sawa. Shingapi nauza?
Hii 2 GB tunaiuza 8,000. Tuna 1 GB ambayo tunaiuza 7,000.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuna 8 GB ambayo tunauza 12,000. Alafu vile vile tuna 32 GB hii ambayo tunauza 30,000.
Sawa sawa.
Tuna headphone original kama unavyoona headphone original, kuna hii hapa 6,000, tunayo hii hapa 8,000.
Sawa.
Bwana, vitu vyangu ndio hivyo hapo na kadhalika, kama mnavyoshuhudia shop langu ndio hiyo hapo.
Poa, bana mimi ngoja kwanza nisizungumze, kabla ya kuzungumza kwanza tupumzike kidogo tupate break moja ambayo tutarudi tena, sio mtazamaji? Poa. Bana poa blaza, kama nilivyorudi tena baada ya kupata matangazo na break fupi. Poa, bana nimeshika hii hapa pweza. Hii niliambiwa inaitwa pweza, lakini hii pweza kwa mtu ambaye asiyeelewa, mimi nilikuwa nataka kumjuza kwamba nimefundishwa hapa hapa elimu ndogo. Umeona huku na miguu mingi mingi, wewe una simu yenye kila design ya tundu, unaweza kutumia hii pweza na ukachaji simu. Au sio Damshizo?
Yeah.
Basi nimeshasomea, nimeelewa hapa hapa, nimepata somo. Bana mimi nilikuwa nataka nikuulize swali moja brother Damshizo, ni kwamba vitu vyako au mahitaji yako ambayo mtu ameweza kujipatia, anaweza akichukua, anaweza akapata guarantee ya siku ngapi au miaka mingapi au miezi mingapi?
Sasa yeah, kiujumla kwamba vitu vyetu sisi ni classic sana, ila kwa mteja, yani kwanza tunamjali mteja.
Sawa sawa. Sawa.
Endapo utachukua kitu kikienda kikizingua au kikiwa tofauti na ulivyokuwa unakusudia wewe, unaweza ukaja ukarudi dukani kwetu tukakusikiliza tukakubadilishia, lakini guarantee yetu sisi ni miezi 3 kwa hizi bidhaa zetu.
Sawa. Da, nashukuru sana. Lakini pia bana katika kupita pita kwetu kule tukaambiwa kuna sehemu inaitwa Miami, ndio pale ambapo tukamkuta pale Mrs.
Yeah.
Lakini vile vile tukamkuta na mdogo wako. Lakini poa, hapa sijajua panaitwaje maeneo haya.
Aha, hapa panaitwa Kisimani.
Mtaa Kisimani.
Mtaa wa Kisimani, duka mtaa tuseme nyumba ya Bush Baby, hoteli ya Bush Baby.
Bana poa, ukitaka kumpata Damshizo basi namba kama zile pale ulivyoziona kwenye bango letu pale wameandika Shizo Classic pale, unazipata namba na unaweza ukampata hata hapa alipo, au sio? Bwana, kama ulivyoweza kuona mtizamaji wa DSS TV, bana ni noma sana. Mimi mpaka sasa hivi sina la ziada. Nafikiri mwenye kuona ukiwa mbali unaweza Ukaweza kuona mfano kama bango letu lile pale limekuonyesha na nambari za simu pale. Lakini poa, bana, mimi namaliza kwa kusema hivi, sikosagi kuchana mistari kwa sababu naitwa IJJ na mchana mistari mkweli sana. Kutokana na kipindi chetu hiki hapa na ajenda yetu ya leo, mimi ndachana verse moja, nasema hivi: pesa ingekuwa kiburi singemfuata la ufoni na manyanya wala fobati ukingaili. Maisha ni bastola tusionazo, tupo chini ya ulinzi, tuaso daily macho tusife angali maskini. Baba anadaiwa kodi naendaga peku shuleni, dada anajiuza kapewa mimba nyumbani, kaka anauza ganja katupwa gerezani, na mama anaumwa homa kalazwa hospitalini. So usingizi wa maskini siku zote ushwi ndoto, maisha magumu moto. Komaa mtoto wa kiume ukizubaa, kwani utakula kokoto. Tajiri halali halali anawaza soko, maskini analala anawaza ajira. Walikimbia vijijini wajaribu mjini, kumbe nako kugumu, watoto wamwapiga jini. Wora ebana, poa. IJJ na mchana mistari mkweli, sambamba kabisa na kameramani wangu Baba Chanja. Nalala kitandani, vesi zinatoka uvunguni, kola nazo zinagongana kabatini, mike inanivutavuta nitoe mfukoni, nachana mpaka panya anacheza juu darini, biti kameramani Baba Chanja anapika jikoni, biti na vitamini, fat na protini, mistari yangu ni wanga, ndo mlo kamili wa jioni. Chao, au sio?
Japo haizoeleki, jipe moyo ili jahazi
Tangu wamejua mapenzi wana mimba, toto wadogo walitembea na vigogo, elimu waliipa visogo, maskini maisha kalaa, tajiri ana
Riziki ya mbwa miguuni mwake, usichoke, usikate tamaa, kate tamaa. Wewe zidisha hasira na maisha, usihofu jembe, japo haizoeleki, jipe moyo ili jahazi lisonge. Zidisha hasira na maisha, usihofu jembe, japo haizoeleki, jipe moyo ili jahazi lisonge.
Wazo la high class sio sawa na lunch time au Silverstone pesa.